Hey there, George Ambangile hapa naangalia PTV Tanzania.
Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Bwana, watazamaji wako pale mzee.
Watazamaji wako na waona, mimi mwenyewe nafurahi sana kuwaona. Ngoja nigeukie vizuri niwaone vizuri.
Hapo hapo.
Mimi mzee namkubali Diamond Platnumz kwa sababu mtu anafanya vitu vinaeleweka na anafanya mziki wa kimataifa. Kwa hiyo mtu unamsifia kwa kitu ambacho anachokifanya, kwa sababu msema ukweli, mpenzi wa Mwenyezi Mungu, huwezi kuficha kitu kama kinaonekana, huwezi ukakaa ukakificha kwamba huyu mtu fulani hivi. Hapana mapenzi, unajadili kitu. Hata watoto wako ndani, akiwa mwizi mmoja unasema mtoto wangu mwizi, siku akija kupigwa na watu ndio utajua. Kwa hiyo Diamond anajua na atabakia kuwa anajua, na ni mwalimu na atabakia kuendelea kuwa anajua.
Mondi.
Yeah. Respect.
Anajiita baba.
Sio mimi, Kenya, Uganda, Tanzania na nchi zote alizotembelea. Nadhani wewe mwenyewe unaelewa. Kwa hiyo tusiongee mengi sana, nadhani mimi naelewa, hata Watanzania wenyewe wanaelewa. Kwa hiyo hizi comment bado atabakia kuwa juu, mwalimu atabakia kwenda kuwa mwalimu. Haiwezekani eti mwalimu akafundishwa na mwanafunzi, hapana. Ni kitu kisichowezekana.
Lakini mwanamuziki Diamond Platnumz ni kijana mdogo sana na anafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Wako wasanii wakubwa ambao walimtangulia kwenye game. Unadhani hawa wasanii ambao walimtangulia Diamond Platnumz wanapomuona jamaa nyota yake inang'aa na kazi zake zinakubalika sana, wasanii wakongwe unadhani wanaweza kawa wapo kwenye hali gani?
Siku zote unaambiwa unachotakiwa ujifunze uwe na wivu wa maendeleo. Kwa hiyo sisi kwa wao wenyewe kuwa na wivu wa maendeleo. Acha wao wawe na wivu wa maendeleo, hiyo inawapa changamoto wao wenyewe kuweza kufanya na wenyewe vitu ambavyo ni tofauti na kufanya mziki quality, kwamba wao walikosea wapi. Umeona, wafanye vipi ili waweze kukubalika na mwenzao kafanya vipi kaweza kukubalika. Kwa hiyo hiyo ndio inatakiwa iwape changamoto kwamba sisi tulitangulia kushinda yule, kushinda huyu, lakini na sasa inabidi na sisi tufanye kuzidi huyu. Lakini sasa ukiweka kwamba ukileta jealous, chuki, hamna. Inatakiwa ujifunze kuwa na wivu wa maendeleo kwamba fulani kanunua gari, sasa na mimi nijitahidi ninunue gari afu nijenge na nyumba. Hiyo ndo comment, lakini sio kaa kwamba unalalamika unamwetea mtu jealous, hapana. Ni juhudi zake yeye mwenyewe. Wewe ulikuwa wapi wakati mwenzako anafanya? Yaani mimi nijenge nyumba kesho uje unionee wivu. Wakati mimi najenga ulikuwa wapi?
Ulilala mzee.
Ulikuwa umelala, mimi nahangaika nabeba tofali usiku na mchana. Kwa hiyo hizo ni juhudi zake na mwache yale matunda yake, na riziki wanasema mafungu saba. Kwa hiyo kile Mwenyezi Mungu alichomwandalia na ndo kile ambacho anakitumia, na ndo nyota yake inazidi kung'aa, inazidi kusikika na anazidi kukubalika na watu wote wanaomuunga mkono wanamsupport.
Umeona wasanii wengi sana wanalalamika kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz jamaa kama analinga hivi, eh? Wale wanamuziki wa zamani ambao walimtangulia Diamond Platnumz kwenye game sasa hivi wanalalamika kwamba wanampigia simu Diamond hapokei simu zao. Unadhani yana ukweli ndani yake haya maneno?
Nikupe siri moja, kutokupokea mtu simu, unaweza kukuta mtu labda yuko busy, ana mambo yake mengine. Hata kama mtu asipopokea simu basi mtumie message. Umeona, wao wanalalamika kwamba wakimpigia simu hapokei, basi wamtumie message, anaweza akajibu, naye anaweza kana mambo mengi ya kifamilia, mambo ya show na nini, kwa sababu yule ni mtu mkubwa. Huwezi jua, unaweza kukuta labda yuko nje na mambo ya muziki, na mambo ya kifamilia, ana majukumu yeye mengine, anapanga show, kwa sababu yule ni yupo, lakini anategemewa na timu ya watu wengi. Kwa hiyo vitu vingine sio vya kumlaumu sana. Ukimpigia mtu simu mara moja apokee, unajaribu kumpokea. Hata mimi mwenyewe mamangu mzazi nyingine naanza nikampigia simu, unakuta simu haipokelewi, lakini bi mkubwa anakwambia, bwana mwanangu mimi nilikuwa nimetoka nimeenda gengeni kidogo. Umeona, hiyo vipo. Kwa hiyo kwa wale mimi sioni hatari. Mimi mwenyewe mamangu mzazi kimpigia simu saa nyingine inaita, unakuta apokee, anakwambia bwana mimi nilitoka, nilienda dukani, simu niliacha ndani au nilikuwa naoga. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo sitaka kunungunika kwamba mtu kutokupokea simu. Mtu akikujibu vibaya hapo sawa, lakini kutokupokea simu ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo sitaka kuweka ile jealous, ni kitu kumshukuru Mwenyezi Mungu na kufanya jitihada na wao wenyewe waweze kukubalika. Na kuwapa changamoto wao wengine ambao wanaokuja.
Umeona sasa hivi mwanamuziki Diamond Platnumz jamaa anapasua anga kwenye muziki wa Bongo Flava. Jamaa anafanya collab na wasanii wengi sana kutoka nje. Wasanii wengine wanapokuwa wanaona hii collab ya Diamond na wasanii wengine wa nje, unadhani wanakuwa labda wanatafakari vipi kwa Diamond?
Kutafakari, kila mtu anakuwa anatafakari na yeye mwenyewe. Unajua siku zote katika maisha mtu anapofanikiwa huwezi ukamwekea jila sana. Kwa hiyo kutafakari, wao wenyewe wanakuwa na muono wao, mwingine anakuwa anaona wivu, mwingine anakuwa anaona furaha. Wapo kama mimi, kuna siku moja nishamsikia Juma Nature alipata show ya Wasafi Festival. Alisema kwamba Diamond ni baba yao na Diamond ni Simba. Kwa hiyo anakubali Wasafi Festival. Na Wasafi Festival ndo habari ya mjini. Nilimsikia siku kwenye Wasafi Festival ya Iringa Kiroboto alipotoka kupiga show, alikuwa Sallam SK pamoja na Babtale. Kwa hiyo mimi mwenyewe nakubali. Kwa hiyo kama mkongwe kama yule ameweza kurespect, kwa hiyo wao wengine waweze kurespect tu vile vile. Kwa sababu Nature mwenyewe anakubali, anakuambia bwana hii ndo habari ya mjini, kijana anaweza, lazima tumsupport. Sasa kwa nini wao wasimsupport? Mtu anafanya kitu kizuri, kwa nini usimsupport?
Unadhani kitu gani ambacho kinasababisha mwanamuziki Diamond Platnumz kuendelea kubaki on top kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava?
Kwa sababu anafanya vitu vizuri, anabadilika, anafanya nyimbo nzuri, anajipangilia katika kimavazi, vitu international, na watu wenyewe wanamuelewa kwamba nini anachokifanya.
Japokuwa wengi wanakuwa na komenti zao na nini, lakini Simba atabakia kuwa Simba. Nadhani umeona mapokezi aliyopokelewa leo akati anatoka hapo uwanja wa Taifa anaondoka, watu wamemsindikiza. Kwa nini wengine wasiwafuate, watu wamemfuata yeye? Ni kwa nini? Watu wanaelewa vitu wanavyovifanya na watu wanaelewa mziki wake unawagusa katika nyoyo za watu, unazikonga. Kwa hiyo watu kwa nini wasiweze kumfurahia, kumshabikia? Wewe mwenyewe umenifuata hapa kuniuliza interview kuhusiana comment ya huyo mtu. Sasa ina maana wewe mwenyewe unamkubali. Kwanza nikuulize, ni wewe mtangazaji, wewe unamkubali nani?
Mimi sitaki kuonekana niko upande gani.
Hutaki kuonekana uko upande gani? Kwa hiyo basi wewe uko kote kote.
Mimi
Basi tunamkubali, si tunamkubali sana Diamond kwa sababu anafanya vitu vizuri. Mtu anafanya kitu kizuri inabidi umsifie, utakuwa una chuki. Tuongee tu ule ukweli bila kutokumficha Mwenyezi Mungu. Jamaa anajua.
Diamond anajua.
Anajua sana. Sio mimi tu, hata Watanzania wenyewe wanalielewa hilo.
Inasemekana
Sio mimi tu naongea, hata Watanzania wenyewe wanalielewa kwamba anajua.
ikipigwa nyimbo ya Alikiba, Harmonize na ikipigwa ya Diamond Platnumz basi watu wanacheza Harmonize. Hii ikoje? Hii ni kweli?
Hii inaeleweka hata mitaani huko kwenye mashughuli, kwenye nini, kwenye show inaeleweka. Hata hapa leo umeona. Shughuli iliyokuwepo, watu wote baada ya kutoka yeye na jamaa, watu wote wanamfuata, wanamuunga mkono, yani wanampendekeza kitu anachokifanya, yani wanamsupport. Kwa sababu mimi juzi nilikuwa nimekaa na rafiki yangu mmoja hivi, mtu wa Mombasa, anasema bwana Diamond alivyokuja Mombasa ilikuwa ni shida. Anasema ilikuwa 100,000 ya Kikenya, na anakwambia ilikuwa ni issue sana kwanza, yani anakwambia kwanza mji ulizizima na zilikuwa shangwe, lakini hakumzungumzia Harmonize. Na huyo mtu nikatoka Mombasa Lamu alikuwa anaelezea. Kwa hiyo mimi nakubali sana support, sio Watanzania tu, hata ndugu zetu waliokuwa Mombasa, Uganda, wengi sana tukikutana nao hapo wanatuelezea kwamba huyu mtu akija anafanya, hata katika uzinduzi wa AFCON nchini Gabon tumemwona. Kwa hiyo mimi nafurahi sana ujio wake, nafurahi game anayoifanya. Kwanza kaleta mapinduzi makubwa sana katika game ya Bongo. Anafanya mziki international wa kuuza mataifa hadi mataifa. Kwa hiyo hicho kitu namkubali sana na nampa support na namuombea Mwenyezi Mungu respect.
Watu wanakuambia bwana mwanamuziki Diamond Platnumz, kama muziki wa Diamond Platnumz huwezi kuangalia na watoto.
Nikupe siri moja.
Hii ni kweli ndani yake.
Inategemea na jinsi watu wa hali halisi jinsi ilivyo, kwa sababu yeye anafanya mziki kulingana na matabaka. Mbona ziko nyimbo nyingi? Mziki unajua uko aina nyingi. Unaweza ukaimba nyimbo ya huzuni, unaweza ukaimba nyimbo ya furaha, unaweza ukaimba nyimbo ya mitindo huru kulingana na mazingira yetu sisi yalivyo. Kwa sababu mziki unatakiwa umguse kila mtu. Umeona? Kwa hiyo ziko nyimbo nyingi za maisha ambazo anaziimba, zipo nyingi za kuelimisha ambazo anaziimba, na ziko hizo nyimbo ambazo anasema kwamba hawezi kusikiza na watu, lakini kuna watu hapo ambazo anazipenda. Yaani anafanya vitu tofauti, afanye mziki aina moja, anamgusa kila mtu.
Watu wanakuambia bwana mwanamuziki Diamond Platnumz jamaa kama anatumia mzizi hivi ndio maana jamaa nyota yake inang'aa sana kwenye muziki. Hii ni kweli kwamba jamaa ana mzizi hivi eh?
Huo habari ya mzizi hizo skendo tu. Kwani wakati anatumia mzizi huyu aliyemuona, basi huyu aliyemuona naye alishiriki, kwa sababu anakuambia ukimjua mchawi na wewe mchawi. Hayo maneno tu yalikuwepo. Hayo maneno hata Mwalimu Nyerere alisema fimbo sio fimbo, hamna, hivyo ni vitu tu ambavyo vipo. Kwa hiyo mimi habari ya mzizi hapana sijaiona. Mimi najua kwamba yule ndo baba lao na ndo Simba. Simba wa Tanzania.
Bwana mimi naomba mpe neno moja mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kama Baba Lao.
Ya bwana, Simba baba lao, Simba unaweza, na sisi tunakukubali wa Tanzania. Na tunahitaji juhudi zako uzidi kuziendeleza ili uzidi kufika mbali zaidi. Upasue anga, ufanye kolabo na wasanii wakubwa, wakina Lil Wayne, wakina 50 Cent, wakina Rihanna huko Marekani. Tunakusupport sana mashabiki wako, hatuna lingine la kuambia, tunaupenda sana mziki wako, tunakubali sana na tunasupport. Tunakupa happy sana. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, support kubwa sana ambayo umeweza kuipatia kwa Watanzania na kwa dunia kwa ujumla. Asante sana.
Hey there, George Ambangile hapa naangalia PTV Tanzania.